Mkurugenzi mtendaji Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar, Mohammed Ame Makame, amesema kuimarishwa kwa huduma kwa wateja kumerahisisha upatikanaji mzuri wa vyeti vya kuzaliwa na talaka bila usumbufu.
Akizungumza ofisini kwake Migombani, amesema watahakikisha huduma hiyo inawafikia wananchi kwa wakati katika wilaya zote 11 ili kuweza kukidhi mahitaji yao.
Tuna nia ya kuhakikisha kwamba matokeo haya yote ya kizazi lakini na kifo yanayotokea katika mahospitali ama yanayotokea katika ngazi ya jamii katika shehia zetu, basi masheha wanaweza kuyarekodi na kuyaingiza moja kwa moja katika mifumo yetu, kiasi cha kwamba mwananchi anapofika katika vituo vyetu anamalizia tu pengine ulipaji na kutolewa cheti chake.
Aidha, amesema ofisi yake imefanikisha kupeleka huduma hiyo katika wilaya ndogo ya Tumbatu, ambapo awali huduma hiyo walikuwa wakifuata katika kituo cha Gamba.
Awali wilaya ndogo ya Tumbatu ilikuwa huduma zote za usajili zote ni lazima mwananchi asafiri kutoka Tumbatu mpaka katika kituo chetu cha usajili cha wilaya Kaskazini A ambako kiko katika eneo la Gamba. Lakini sasa hivi tumepunguza, kuna baadhi ya huduma tumehakikisha kwamba zinapatikana kule kule Tumbatu. Mfano, mwananchi anaweza akajaza fomu ya usajili akiwa kule kule Tumbatu, na kama nilivyosema, anapokuwa amemaliza kuijaza ile fomu, anapoirejesha katika ofisi zetu za Tumbatu, anaweza akenda pale pale akiwa na mdhamini wake akafanyiwa mahojiano pale pale Tumbatu na taratibu nyingine zikaendelea. Lakini si hilo tu, hata cheti chenyewe kinapokuwa kipo tayari kimekamilika, basi kinapelekwa kule kule Tumbatu na mwananchi anakabidhiwa akiwa kule kule Tumbatu. Kwa hiyo mwananchi wa Tumbatu sasa hivi amepunguziwa zile safari za kutoka Tumbatu kufata baadhi ya hizi huduma katika kituo cha Gamba. Na hatutaishia hapa, kadiri miundombinu ya mawasiliano itavyokuwa imeboreshwa kule Tumbatu, basi tutahakikisha kwamba na mambo mengine vile vile yataendelea kufanyika kule kule Tumbatu, ikiwemo pengine usajili wa kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Tuna imani kama kuna siku mkonga wa taifa utakuwa umefika Tumbatu, basi hata huduma hii nayo tutahakikisha kwamba vile vile inapatikana katika wilaya ndogo ya Tumbatu.
Nao baadhi ya wananchi wanaofuata huduma ya vyeti katika kituo cha Gamba wameomba kurekebishwa baadhi ya kasoro zinazojitokeza ili kuwapunguzia muda wa kusubiri huduma hiyo.
Mimi nilipozaa nilikuwa siwezi, nikapeleka habari kwa sheha, kushaona sheha akakaa nazo vitambulishi vile, hata alipofariki vikatolewa, tukaja tukakabidhiwa wenyewe. Tangu nilipokabidhiwa na kuja Gamba nikarudi mwaka wa tatu huu, wanangu wa masomo nasari na safiri ya makadi, wa masomo skuli na safiri ya makadi, mpaka hivi sasa darasa la 4 watatakiwa tena targisi, sijaipata na kuja Gamba tu nkarudi mpaka leo hii.
Pigeni kelele angalau tupate vile vyeti vyetu. Tunasumbuka sana, tuna mengi na sisi tunataka tufanye. Wao wanajali kazi zao na sisi tunajali kazi zetu. Ukija hapa nakwambia subiri subiri subiri, yuko kwenye kazi zake. Na sisi vile vile tunataka tutafute tonge na wana tule.
Na pia wasio wakatuzungusha nauli tunapoteza nyingi, na hali zetu ni wanyonge, sote ni watafutaji. Mtu unakuwa unaacha kazi nyingi unakuja hapa, lakini hakuna maendeleo, waweke utaratibu mzuri.
Huduma zinazopatikana vituo vya ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii ni vyeti vya kuzaliwa, talaka, vyeti vya ndoa na kifo na vitambulisho vya Mzanzibari mkazi.